Kwa wale ambao leo wanakuona kwa mara ya kwanza ama kwa wale ambao bado ni mgeni katika mboni za macho yao, Askofu Godfrey Jackson Mwasekaga ni nani?
Ndio.
Unaweza kutushirikisha japo kwa ufupi historia fupi ya maisha yako?
Ndio.
Karibu.
Asante. Nakushukuru kwanza kabisa mtangazaji, asante kwa nafasi hii kunialika katika huduma yako hii ya matangazo katika Radio Maria. Mimi ni mzaliwa wa saba katika familia yetu kati ya watoto saba. Ni Mkristo Mkatoliki na wazazi wangu wote ni Wakatoliki. Mamangu alifariki 2011, apumzike kwa amani. Na safari yangu ya wito ilianza tangu nikiwa kidato cha pili. Kidato cha pili manake ilikuwa 1992. Ndipo nilipoguswa na maisha ya kuwa padri, nilipomwandikia paroko wangu wa kwanza barua kwamba natamani niwe padri katika maisha haya ya huduma katika kanisa. Basi akanipokea akasema andika hiyo barua, na yeye akawasiliana na mkurugenzi wa miito. Basi akaniingiza kwenye kundi la waseminari wadogo wanaofuatiliwa katika miito mitakatifu. Tangu wakati huo nikakazana na masomo, akasema usome kwa bidii hata kama uko seminari ndogo, uko sekondari ya kawaida, kazana kwa sababu mapadri ni wasomi, sio watu mbumbumbu. Basi nikakazana, nikafaulu kidato cha 4, kaenda kidato cha 5 na cha 6, sekondari pia ya kawaida. Kutoka pale nikatuma maombi kwenda malezini kabla ya kwenda seminari kuu. Basi kutoka pale nikajiunga na seminari kuu ya Peramiho mwaka 1998. Parokia yangu ya asili ni parokia ya Kyela katika jimbo kuu la Mbeya ndani ya mkoa wa Mbeya.
Baba Askofu, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuvuta ama kilikuvutia na wewe ukasikia una hamu ya kuwa padre?
Kwa kweli kila padri naamini ana sababu fulani ambayo ni asili ya wito wake. Mimi natokea Kigangoni, kigango changu kinaitwa Kikusia. Kumbe inapofika Jumaa Kuu na Pasaka na mikesha tulikuwa napangiwa padri anakuja kusoma misa Kigangoni. Kumbe siku moja kwa mkesha wa Pasaka aliimba vizuri sana mbiu yule padri. Nikavutiwa naye nikiwa bado shule ya msingi. Kutoka wakati ule nikaingiwa na mbegu hiyo ya sauti ya Mungu, na nikamwomba mama yangu akaninunulia kitabu kidogo cha chuo cha sala. Kumbe nikienda kwenye misa, naenda nyumbani, mama anapoandaa chakula mchana, mimi narudia ile misa yote kusoma ile eneo ya misa iliyopita. Kutoka pale nikaendelea kukua katika wito huo. Mpaka sasa yule padri namkumbuka na bado yupo. Anaitwa Padri Atilio Mbogela. Alikuwa anahudumia parokia jirani ya Ipinda, akaja kutoa huduma parokia ya Kyela, lakini kigango changu cha Kikusi. Akaimba vizuri sana ile misa, alikuwa bado ni kijana kijana, nikafurahia jinsi alivyoimba ile misa. Kutoka pale ile mbegu ikaanza kukua na mimi kasi ya kutaka kuwa padri ikaongezeka.
Nje ya kutaka kuwa padre, kuna wito mwingine wowote labda wa maisha ya ndoa au katika namna nyingine yoyote uliokuwa umewahi kufikiria awali?
Ndio, kwa kweli nilipenda kuwa askari. Aidha askari polisi au mwanajeshi. Kumbe nilikuwa na mito hiyo miwili kichwani mwangu. Bahati nzuri Mungu akavuta zaidi kwake, nikaangukia upande wa upadri.
Kwa nini askari au mwanajeshi?
Nilipenda tu kwamba wale ni watu ambao wanashikilia sheria. Na mimi katika maisha ya kawaida nimewahi ambiwa na watu kwamba wewe uko serious sana, wewe huongei sana, lakini unafuata taratibu. Kumbe nikakuta kumbe kwenye uaskari huku ndo kwenyewe huku. Nikatamani kwenda maisha hayo. Kumbe mpaka sasa hiyo iko kichwani, lakini baadaye nimeapa nafasi maisha yangu ya upadri na hatua hii niliyofikia uaskofu, namshukuru Mungu.
Bila kupoteza wakati, tuitazame ule mwaka 1998 ulipojiunga seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho pale jimbo kuu Katoliki la Songea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni siku ya namna gani kwako, na hasa kwa namna ya kipekee ile siku ya makanzu?
Kwa kweli ilikuwa siku kubwa na muhimu. Nakumbuka mpaka leo tarehe niliyotia mguu katika majengo yale ya Kibenediktini pale Peramiho. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 7. Mchana tumepelekwa na basi la Superfeo na waseminari kutoka jimbo kuu la Mbeya. Kipindi kile ilikuwa bado ni Mbeya tu, sio jimbo kuu. Kwanza kushangaa zile ngome za Kibenediktini, majengo makubwa makongwe ya zamani. Ifarijika sana na nilikuwa na hamu kufikia maeneo yale. Kwa mara yangu ya kwanza kufika hata jimbo kuu la Songea na pale Peramiho.
Kumbe nilifurahi ajabu. Baada ya mwezi ndio tukapimwa kanzu zetu na nini. Tumefika mwezi wa 7 tarehe 28, siku ya Mtakatifu Agostino, ndio ilikuwa siku ya kuvishwa makanzu. Kumbe na yenyewe ilikuwa furaha kubwa. Mkanda mweusi, kanzu nyeupe na kadhalika. Kwa kweli nitamani hata ndugu zangu wa kijijini wangeona ile siku. Alikuja askofu mstaafu Norbert Mtega kutusomea ile misa na kutuvisha makanzu. Ilikuwa sikukuu kubwa ajabu.
Wakati akiwa askofu mkuu.
Akiwa bado askofu mkuu wa Songea. Ndo akaja ikawa zamu yake kutuingiza sisi kwenye huduma ile ya makanzu kwa mara ya kwanza. Nilifurahi sana.
Tueleze namna ambavyo ulikuwa ukijisikia wakati umevaa kanzu ile na maandamano yale sasa ya kurudi kanisani.
Kwa kweli nitamani ile kanzu hata nisivue. Mwendo mzuri, na liturujia ya Benediktini ni ya adabu. Hakuna kupiga kelele, hakuna kunong'onezana na mtu. Nitamani ile siku nisivue nikalale nayo. Lakini baadaye tukaambiwa jamani, hili ni vazi la ibada. Unapoenda shambani unatoa, unapoenda kwenye michezo unatoa. Basi ilibidi kufuata kanuni. Ilibidi kufuata kanuni. Vinginevyo nitamani nilale nao. Lakini pole pole nikaanza kuzoea na kushika taratibu. Kumbe tuna wakati wa misa, wakati wa sala za asubuhi na jioni tunavaa lile kanzu. Wakati wa madarasani mavazi ya kawaida.
Kutoka mwaka 1998 hadi mwaka 2004, utanirekebisha kama sio sawa, ulikuwa ni mwaka wa ushemasi kama sio 2005 mwanzo.
2004 exact.
Ndio. Wakati unawekwa wakfu katika daraja ya kwanza kabisa ndani ya kanisa, daraja takatifu ya ushemasi. Kwako hii ni siku ya namna gani na unaikumbukaje Baba Askofu?
Hakika ilikuwa siku kubwa kwa sababu nakumbuka hata tarehe kwa tarehe 15 Disemba 2004 na Mwashamu hayati Evaristus Marcus Chengula pale uaskofuni Mbeya katika kanisa la Mtakatifu Antonio wa Padua. Tulikuwa wawili wa jimbo, mimi na mwenzangu Joseph Mahenge. Ilikuwa sikukuu kubwa ajabu. Nilifurahi kwamba hakika nasogea kupata upadri na ushemasi niliyopokea. Ndugu zangu walikuja kunishangilia. Ilikuwa sikukuu kubwa sana. Kwa kweli sitaisahau, na nilihudumu miezi 6 ya ushemasi ule wenye furaha. Nitamani niendelee kuwa shemasi, lakini kumbe ni hatua unaenda kwenye upadri.
Tushirikishe wakati stola inapita pande huu kuelekea kushoto.
Kwa kweli baada ya misa na paroko wangu sasa ni marehemu apumzike kwa amani, Paulo Mwanyalila ndiye alipewa kazi ya kunivisha ile stola na dramatika, lile vazi la nje la kishemasi. Nilijiona nimebadilika mtu tofauti, na watu walifurahi wakapiga vigeregere. Mimi ilibidi nibaki mtulivu kwa sababu akili yote ilikuwa pale kama mtu mpya. Kwa kweli nilifurahi ajabu. Nashukuru sana.
Baba Askofu, bado tunasalia katika upande wa wakati wa ushemasi wako, na kwa namna ya kipekee kipindi kile cha miezi 6, tafakari yako ilikuwa ikoje katika kipindi cha miezi 6 ukihudumu kama shemasi ndani ya jimbo Katoliki la Mbeya wakati?
Ndio. Tafakari yangu kubwa ilikuwa kutafakari juu ya huduma. Babu tulisisitiziwa kwamba ushemasi ni huduma, kumhudumia baba askofu, kuwahudumia mapadri, pia kuwahudumia taifa lote la Mungu, kusoma Injili na inapowezekana kuhubiri. Tukaambiwa pia ni wajibu wetu kutembelea wagonjwa, kuwapelekea Ekaristi, isipokuwa huwezi kupaka mpako mtakatifu wa wagonjwa, ilikuwa bado sio hatua yetu. Kumbe nikajiona kabisa kwamba kweli ni majukumu ni mengi mazito, lakini niyapokea kwa furaha kwamba sasa napaswa kutoka kuwahudumia. Na altareni ilikuwa kazi yangu mimi kuwa karibu na askofu, kuangalia askofu anafuata kile kitabu vizuri, namfunulia mbali na kama shemasi. Na askofu anakuwa mnyenyekevu, anafuata maelekezo ya shemasi.
Ulikuwa unajisikiaje wakati ukisoma Injili na kanisa linakuwa kwenye utulivu na wanakusikiliza na wewe ni shemasi?
Hakika nasikia furaha sana. Kwanza unaenda kuomba baraka kwa baba askofu, unapiga magoti, mwasha baba askofu, naomba unibariki. Unaenda pale kama mtu uliye mtakatifu, kiumbe kipya, unaongea kwa niaba ya Kristo. Kumbe kwangu ilikuwa kitu kikubwa, na hivi nilijengea tabia pia ya kujiandaa. Nauliza kabla ya misa, baba askofu, ni injili ipi?
Naenda kuipitia nairudia mara mbili mara tatu ili zile sentensi nisikosee hata moja nitapoisoma, ili watu wale waelewe, na baadaye anapokuja mafundisho ya mhashamu askofu au padri anayemhudumia kwa wakati huo, watu wajue kilichosomwa, na wanapofafanuliwa kwa kweli waonje kuna muunganiko. Kumbe nilikuwa najitahidi sana kusoma kwa umakini bila haraka na kwa uangalifu mkubwa. Kila sentensi na maneno yanatamkwa yanaeleweka.
Tuitazame ama tuutazame usiku wa tarehe 13 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2005, usiku wa kuamkia siku ya wewe kuwekwa wakfu katika daraja takatifu ya upadre. Ulikuwa ni usiku wa namna gani kwako?
Kwanza nikianzia na mchana, nilisindikizwa toka parokia ambako nilikuwa nafanyia uchungaji wa maandalizi. Nilisindikizwa na waamini mpaka parokia yangu ya nyumbani. Watu wamejaa pale, mavyakula, nyama choma. Wanasema vijilia, kumbe ndio sikukuu yenyewe, kwa sababu kesho yake watu wanajiandaa kuondoka. Kumbe nilishangaa, bahati nzuri au mbaya, mimi hata hamu ya kula ilikuwa haipo, naisubiria kesho tu ifike haraka. Kumbe wanakuja kunigongea, vipi wewe, hujambo wewe nani? Mimi nimetulia pale na tafakari na sali ili kesho nione na mambo haya makuu Mungu ayafanyie kazi, yatimie. Kumbe ilikuwa jioni ya pekee. Kila mtu anatamani anione na nini, lakini kama niko mwali mwali hivi nimejifungia eneo fulani na tafakari. Wanakuja tu, bwana unaitwa huku, askofu anataka kukuuliza kitu au twende mezani. Nilikuwa mzito, lakini mawazo yote yako kesho yake. Ilikuwa kesho yake. Kumbe ilikuwa jioni siku moja kabla yenye mawazo mengi sana. Kwamba kesho je, nitaamka, nitaiona hiyo kesho, je kweli mimi nitapadrishwa na kadhalika.
Tuizungumzie sasa siku yenyewe ya tarehe 14 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2005 ambayo ni miaka takriban 20 iliyopita.
Ndio. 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 Ndio.
Tuzungumzie maeneo kadhaa, hasa madhehebu yale ya kukuweka wakfu katika daraja takatifu ya upadre.
Ndio, ndio.
Kwa namna ya kipekee tendo la litania ya watakatifu wote, ulikuwa ukijisikiaje? Na namna ya kipekee pia wakati ukipakwa mafuta katika mikono yako.
Ndio. Kwa kweli litania nilikuwa naona tu wakiimbiwa wengine, kaka zetu waliotangulia. Sasa ikawa zamu yangu, nikaambiwa nilale kifudifudi na inaanza kuimbwa, nusura nitoke mchozi. Bahati nzuri au mbaya, ndugu zangu walikuwa wamehudhuria wa kutosha, shemeji zangu toka Dar es Salaam na kadhalika, wengine wakalia litania nzima, kama vile mbona kama ndugu yetu anakufa, wana mwimbiaje na kadhalika. Baada ya kuambia litania imekwisha isha, mimi nibidi nianze kujifuta machozi, jasho linatoka, sababu Kyela kule pia ni joto. Hata kama kipindi kile miezi ile ilikuwa baridi, mimi nililoa joto, jasho. Kasimama pale ndo akaanza madhehebu mengine. Kumbe litania nikajisikia niko dunia tofauti na ya kawaida. Kumbe nilisikia amani kabisa. Nilikuwa nakabidhiwa kuwekwa wakfu, nikajaliwa utulivu wa ndani, kama mtulivu sana.
Wakati ukipakwa Krisma takatifu.
Krisma takatifu, askofu anaponipaka yale mafuta na baadaye naenda kunawishwa na wale vijana wa hudumu, na anaponipa zile huduma kwamba nifanye kazi ya kuwatakatifuza watu, nilijiona naongezewa majukumu makubwa ambayo kwa kweli napaswa kuyafanya kwa uaminifu. Na kila mmoja wakati wa busu la amani anataka abusu ile mikono, anikumbatie abusu ile mikono. Nilijiona mtu wa pekee na nikamshukuru Mungu sana kwamba hakika upadri ni kitu kikubwa na ni zawadi. Tunaupokea si bila mastahili, lakini Mungu akikuita anakujalia neema na baraka, unapokea zile nguvu kwa ajili ya kumtumikia. Kwa kweli yale mafuta yalinipatia upekee. Nikajiona kwanza sistahili, lakini askofu anakualika uende, ndio liturujia yenyewe, anakusiliba huko anakutamkia maneno mazuri ya kukupa wajibu.
Tuitazame sasa miaka 20 katika daraja takatifu ya upadre.
Ndio.
Ni kumbukumbu gani ya kipekee ambayo imesalia ndani ya akili yako?
Kituo changu cha kwanza parokia ya Mlowo Mbozi katika mkoa wa Songwe sasa, zamani ulikuwa bado ni mkoa mmoja wa Mbeya. Nilienda kuripoti mwezi wa 8 mwishoni. Nilishangaa ninavyopokelewa na wenyeji kumpokea padri mpya. Katika mapokezi yale nikagundua watu wana hamu ya kuhudumiwa na mapadri. Nikajikabidhi katika ile parokia kwa nguvu zangu zote kwamba na mimi niko tayari kuwatumikia.
Nilihudumu kwa mapendo na nikafurahia upadre wangu. Ninapoenda vigangoni napokelewa kwa ngoma vigangoni. Watu wanasema padre anakuja. Nasema aisee, kumbe huduma hii ina thamani kubwa hivi kwa watu. Na mimi nikaendelea kujibidisha kuwa mwaminifu, kuwatumikia watu. Kumbe ile miaka mfano ya mwanzo mitatu ya mwanzo ile tangu 2005 mpaka 2008 ilikuwa miaka mizuri kwangu. 2006 nikaandaa tamasha la watoto, tamasha la vijana kiparokia, tukaenda vizuri, wakafurahi sana. Baada ya hapo basi nikatuma masomoni Italia 2008. Nikakaa huko miaka 6, baadaye miaka 9, miaka mitatu ya ziada mpaka niporudi tena 2017. Nikarudi parokia ile ile kama paroko msaidizi. Kumbe miaka mitatu ya mwanzo ilikuwa miaka mizuri sana. Bahati nzuri nilipoenda Italia masomoni nilikuwa na hudumu kama paroko msaidizi pia parokia fulani, afu naenda chuoni. Kumbe na kule nikakutana na jumuiya nyingine yenye muono tofauti na nini, lakini na kwenyewe nikakumbuka kwamba mimi ni mhudumu wa wote. Kumbe nilifurahia sana maisha yangu ya upadre.
Kwa namna kipekee tuanze kwa kuitazama tarehe 9 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, takriban kama mwaka mmoja na miezi 6 iliyopita, ambapo alikuwa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani hayati Papa Francis alikuteua kuwa askofu wa jimbo la heshima la Probominus pamoja na askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Mbeya.
Ndio. Sawa kabisa.
Hebu tueleze baba askofu, taarifa zile ulizipokea ukiwa wapi na zilikuwa ni taarifa za namna gani kwako?
Taarifa zile zilinishtua kwa sababu zilinikuta nikiwa likizo. Nilikuwa likizo nchini Italia. Niliondoka Mbeya tarehe 2 mwezi wa pili kwa ajili ya kwenda likizo mapumziko mwezi mmoja maeneo ambako nilikaa na kusoma, kwenda kuwasalimia. Tarehe 17 mwezi ule ule nikawa napokea simu ya nuncio toka Dar es Salaam, balozi wa Baba Mtakatifu Angelo Accattino, yeye askofu mkuu. Namba ni kwa sifahamu, sauti sifahamu. Nauliza ni nani? Ananiambia wewe uko wapi? Na kuhitaji ofisini. Sijawahi pigiwa simu na nuncio wala nafasi. Nikapata mshtuko mkubwa. Nikasema mimi niko likizo nchini Italia. Akasema yeye, taarifa ninayotaka kukupa sio ya kukuambia kwenye simu, lazima uje ofisini. Mimi nguvu zote zikaisha. Kuna nini? Baadaye akaniuliza likizo yako inaisha lini? Nikamwambia inaisha tarehe 6 ndo naingia Dar es Salaam. Sema vizuri, maliza likizo yako tarehe 6 uje ofisini asubuhi.
Ndio.
Ilikuwa mchana saa 7, nimeenda kwenye familia moja kwa ajili ya chakula cha mchana. Wakashangaa ile familia, mimi nimeshindwa chakula, nasema jamani mnirudishe nyumbani. Nikalala siku nzima ya tarehe 17.
Ile ya tarehe 17.
Wakawa wanashangaa kuna nini? Sema wewe nipeleke nyumbani, kuna siku mtakuja kupata habari. Ile siku sikula, mwili wote umeloa. Kwa sababu kidogo akasema nitaongea na askofu wako mkuu. Lakini lazima unithibitishe jambo moja kwamba wewe unakubali uteuzi huu.
Tarehe 17 hiyo.
17 hiyo. Pamoja na kwamba aliniambia niende tarehe 6. Sema Baba Mtakatifu amekuteua kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Mbeya na askofu wa heshima wa jimbo la Tubibo liko Tunisia huko. No. Kumbe nataka unithibitishie kama unakubali. Mimi nikasema ni mtumishi wa Bwana na kanisa inahitaji wahudumu, nakubali. Kutoka pale akasema tutaonana tarehe 6. Mimi ndo nikanyong'onyea nikaenda kulala siku nzima. Likizo ikaendelea na kadhalika. Wale watu baadaye wakashangaa, baada ya siku mbili naanza kuchangamka, lakini sikumwambia hata mmoja, kwa sababu aliniambia bwana, hiki ni kiapo, ni kama umefungwa kitanzi shingoni. Maisha yakaenda mpaka ninapomaliza likizo tarehe 6, fika baraza la maaskofu pale asubuhi alfajiri saa 5, nikaambiwa appointment, ndio kunipa kiapo cha kusaini kwamba kama kweli umekubali weka sahihi hapo, kwa sababu mimi napaswa kuwajulisha wahusika. Basi nikaweka sahihi. Baadaye akaanza kuniambia nimeongea na askofu wako mkuu, tarehe 9 ndio inatangazwa rasmi. Kumbe wewe unaenda huko jimboni usiseme kwa mtu, ni kitanzi. Mimi kimya kimya. Wana parokia wangu nilikuwa parokia pale Mwanjelwa, wananipokea naenda nyumbani pale.
Baba Nyaisonga alikuwa utumeni si wapi, simu hapatikani. Baadaye tukawasiliana, akasema sawa bwana, nimeongea na nuncio, kuna shida. Basi tarehe 9 ilikuwa siku ya kubariki mafuta. Ilipangwa kabla iwe tarehe 20 na kitu. Akashangaa, mbona askofu mkuu amerudisha nyuma? Kuna nini? Ikawa mshangao kwa mapadri, kwa Wakristo. Niko pale kukoroga mafuta kumsaidia yeye mwenyewe. Imefika saa 8 kamili kwa masaa ya kwetu. Askofu mkuu anasema, jamani, hebu tusimame zoezi hili. Jimbo la Mbeya tumepata zawadi ya kumpata askofu msaidizi. Watu wanaanza kutazama, nina, nina, nina. Na mimi niko pale kukoroga mafuta kumsaidia kuchanganya. Sema Baba Mtakatifu Francisco amemteua Padri Godfrey Jackson Mwasekaga kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Mbeya. Ndio mimi kujitambua pale, kwa sababu nilikuwa najua mimi sikuwa na mapresha sana, tayari nikaanza kujitune kisaikolojia. Watu sasa ndio sherehe na mbwembwe na nini. Kumbe ilikuwa siku ya mtindo huu.
Ndio. Uliwahi kutegemea wakati mwingine wowote kwamba wewe ungekuja kuwa askofu?
Sikuwahi kuota hata mara moja. Lakini namshukuru Mungu, naamini kabisa mchango wa Askofu Mkuu Nyaisonga ni mkubwa. Kwa sababu baada ya yeye kusimikwa kuwa askofu mkuu na jimbo letu kupandishwa hadhi kuwa jimbo kuu tarehe 24 mwezi wa 4 2019. Baada ya muda mchache mwezi wa 6 akaniteua kuwa naibu askofu nikiwa bado Mloo Mbozi, naibu askofu Vicar General, tarehe 9 mwezi wa 6. Na kipindi hicho nilikuwa ni mwenyekiti wa umoja wa mapadri. Kumbe nikashangaa kwamba heshima ile napewa katika hali ile Mbeya tulikuwa na mapadri wengi wenye uwezo. Nikapokea kwa unyenyekevu. Baadaye ndio akanisogeza mjini pale kutoka kule Mbozi kuwa paroko wa Mwanjelwa. Nikawa ni paroko pia na naibu askofu.
Mwaka moja na miezi takribani 4 kama askofu.
Ndio.
Yamekufundisha kitu gani cha tofauti na maisha ya miaka 18 kama padre kabla ya kuteuliwa kuwa askofu?
Amenifundisha kwamba askofu ni wajibu mkubwa. Mkubwa sana. Na nimeonja kwa sababu mara moja askofu mkuu aliniingiza kwenye ratiba ya jimbo. Kwamba watu kwa kweli wanahitaji huduma ya askofu. Kila mahali wangetamani askofu wewe unakaa nao huko huko. Kumbe niliingizwa kwenye ratiba hiyo kwenda kwenye maparokia kufanya ziara. Watu wanamhitaji askofu, mapadre wanamhitaji askofu, watawa wanamhitaji askofu. Jimbo letu ni pana, mpaka sasa linahudumia mikoa miwili, Mbeya na Songwe. Kumbe mwaka huu umenifundisha kwamba Baba Askofu Nyaisonga alitumia fursa ya kumuomba askofu msaidizi. Kwa kweli alifanya jambo kubwa, na wengine walikuwa wanasema kwa kweli alishachelewa. Sababu yeye alikuwa pia rais wa teki, afu yuko peke yake, kazi za jimboni na nini. Hata kama mimi nilikuwa naibu wa askofu, lakini kulikuwa mambo mengine siwezi kumsaidia. Yaani basa afanye askofu tu. Lakini sasa niko askofu msaidizi, kumbe shughuli nyingi anazofanya yeye na mimi nazifanya. Kumbe kuna tofauti kubwa miaka ya upadri. Nilikuwa na mipaka mingi, lakini askofu mambo mengi ambayo anafanya askofu mkuu na mimi nayafanya. Na kanisa kwa kweli inahitaji bado wahudumu. Jimbo letu la Mbeya tungepata hata maaskofu wengine wawili, ningekuwa na maaskofu hata watatu wanne, bado watu wangefurahi sana.
Una neno gani kwa kijana ambaye atapata fursa pengine ya kutazama mahojiano haya maalum na ana ndoto ama ana nia ya kuja kuwa padre, ama binti ambaye anatamani kuja kuwa mtawa?
Kwa vijana wetu, awe kijana anayetaka kuwa padri, awe na msimamo na nia yake ile aliyoichagua. Babu wito sio wa mama, sio wa shangazi wala binamu, ni wa muhusika yule aliyeguswa na sauti ya Mungu moyoni na akilini, ameambiwa amfuate. Kumbe akisikia hiyo sauti asirudi nyuma. Cha msingi akazane, asome kwa bidii na pia aishi maisha maadili mema, ajiepushe na makundi ya ugomvi, ya ulevi, ya zinaa, ya uasherati, awe na mapendo kwa watu. Akianzia nyumbani kwenye familia, aheshimu wazazi, awaombee. Kwa mabinti hali kadhalika, tunahitaji bado watawa na masista. Hali kadhalika na wenyewe wajipende, wajiheshimu.
Wasitumie miili yao kwa ajili ya zinaa, wasikubali wanapotoshwa na vijana wenzao. Akisikia sauti ya kuwa mtawa, basi ashikilie ile kamba na aanze kuishi utawa kabla hata hajaitwa malezini. Ajue kabisa utawa unadai mambo haya mambo haya, aanze kuyaishi kabla hata hajaenda malezini. Vitu hivi vitawasaidia.
Baba Askofu, ni kushukuru sana kwa mara nyingine tena kwa fursa ambayo umetupatia.
Asante. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.